Ndugu zangu, habari za mchana. Leo ni siku ya furaha kwa sababu tumetoka kwenye wakala wa hali ya hewa, tumekuja kwenye mamlaka ya hali ya hewa. Hongereni sana Mamlaka ya Hali ya Hewa oye! Niwaambie kitu, mnapendeza. Nyinyi ndo mnaoangaza mawingu, na sijui kama mnayagonganisha ndo maana mvua zinanyesha, lakini ingependeza kama mngekuwa mmevaa kijani, na wale waliovaa nguo za njano ingekuwa kama maua ya majani. Sina maana nazungumzia Yanga, la hasha, lakini kwa sababu mvua ikinyesha na kwa utabiri wenu ardhi ikilowana, tunapata majani ambayo yanapendeza kijani. Mamlaka ya Hali ya Hewa oye! Dr. Agnes Kijazi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na makamu wa tatu wa rais wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani. Jamani, wanawake wanaweza hata bila kuwezeshwa, eh? Wewe ni jembe. Nimekuwa namwangalia tangu niingie, sijagundua kasoro. Kuna kazi wewe umezifanya, niseme tu kwamba kuna wengine ni makatibu wakuu walizishindwa. Unakumbuka bajeti yetu, nilikwambia fanya haraka kwenye ununuzi wa zile rada tatu ili tuhakikishe kabla ya tarehe 30 umemaliza manunuzi, na mimi nitafanya kile linalowezekana, fedha upewe hazina na tufungue letter of credit kabla ya tarehe 30. Mama yangu alikuwa ameshakamilisha. Hongera sana. TMA mnafaa, mkipewa hela mnaitumia. Kuna wengine wanashindwa kutumia fedha na wako wengi katika taasisi zangu ninazoziongoza, na ukiwauliza kwa nini mnashindwa kutumia, ni maneno maneno tu, maneno maneno tu. Mnafanya mimi nishindwe kuongea na waziri wa fedha. Bajeti imepitishwa, unakaa kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, unashindwa kufanya manunuzi. Fanya manunuzi, kamilisha, saini mikataba, njoo kwangu. Swala la kupatikana fedha niachie mimi. Mama, nilikuagiza, umetekeleza hilo, hongera sana. Lakini nikupongeze sana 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 kuwa mwanamke wa kwanza nafikiri katika Afrika, makamu wa tatu wa rais wa taasisi yetu ya kidunia ya hali ya hewa, World Meteorological Organization. Nilikuwa naongea na rafiki zangu jana, nilikutana wakati wa mkutano ule wa bodi tatu, na mimi kazi yangu huwa ni kuchallenge wale wanaofikiri wamesoma sana lakini hawakuanzia chini.
Wanang'ang'ania juu wasikokufahamu. Wewe umeanzia chini, ndio maana unafanikiwa. Taasisi hii ni ya kwako na tutaendelea kukuombea uendelee kuiongoza. Nilipofika nimemkumbusha nikasema, niliahidi management tukutane kuangalia namna mtakavyonituma ili tuboreshe mishahara. Akaniambia, mheshimiwa, uko busy sana. Nikamwambia busy yangu siogope, sasa na wewe nifanye niwe busy. Baada ya kusema haya ambayo naamini ni machache, napenda sasa kuzindua rasmi Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Tanzania Meteorological Authority, kwa kifupi TMA, siku ya leo tarehe 5 Septemba mwaka 2019. Nawatakia utendaji mwema kama Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kaa pembeni kidogo, ili mpatie hiyo. Hii mamlaka inazinduliwa, imesanifu nembo mpya ambayo itatumika rasmi kuanzia leo kwa machapisho yote na kutambulisha mamlaka ndani na nje ya nchi. Makofi mengi sana sana. Na wataonyesha sasa baadaye zile rangi zina maana gani. Hilo la kwanza. La pili, sasa kuna chombo hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkono wako kushoto, ile namba ya namba 1 utaibonyeza ukiashiria kuzinduzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Simama wote tupige makofi mengi kabisa kabisa. Vigelegele vya kusikia wafanyakazi. TMA oye! Tanzania oye! Magufuli oye! Kamwelwe oye! Hali ya hewa inanionyesha. Shukrani, makofi mengi tena, vigelegele. Hizo rangi zina maana kubwa kabisa.
Mamlaka ya Hali ya Hewa imebuni nembo mpya ikiwa ni utambulisho mpya wa mamlaka baada ya kupatikana kwa sheria mpya. TMA ni kifupi cha maneno katika lugha ya Kiingereza Tanzania.